Ni matumaini yangu ubuheri wa afya. Karibu tena, hii ni DTZ Media, tuko hapa kuletea habari, taarifa mbalimbali, matukio makubwa yote ambayo yanaweza kujiri nchini, lakini pia nje ya mipaka Tanzania. Tuko hapa kuhakikisha kwamba tunakuletea. Mimi ni Ibrahim Ridhwani ambaye nakuletea taarifa hii ambayo tuko nayo hapa leo, siku hii ya leo. Studioni siko peke yangu, kuna ugeni ambao tumeweza kupokea siku hii ya leo. Ni kijana ambaye amepata umaarufu mkubwa sana kupitia mitandao ya kijamii, na si kwa mambo mabaya ama si kwa vitu vingine, ila tu ni kwa sababu ya masuala yake ya kimichezo. Bwana mdogo ambaye anafahamika kwa jina la Yusuf amekuwa akionekana sehemu mbalimbali, na sisi tukaona sio vema tumchukue tumuulize masuala machache ambayo yuko nayo. Bwana Yusuf, karibu sana studio.
Asante.
Mambo vipi?
Mambo yanaenda vizuri, namshukuru Mungu.
Napenda Watanzania wakufahamu kwa majina ya kwenye passport.
Yes.
Wengi wanakufahamu kama Dogo Yusuf, Dogo Yusuf, Dogo Yusuf, Dogo Yusuf.
Yeah.
Majina ambayo umepewa na wazazi wako ni yapi?
Naitwa Yusuf David Bundara.
Ndio.
Yes, kwa maana David ni baba yangu, lakini Bundara ndo babu yangu. Na jina la Yusufu ndo jina langu halisi.
Mambo unayofanya ni makubwa ukilinganisha na umri wako, lakini pia ukilinganisha na muonekano wako.
Yeah.
Unaonekana ni mdogo sana, lakini unafanya mambo makubwa. Nikiwa nasema mambo makubwa namaanisha kwamba vitu ambavyo unaviongea, tunasema unaongea sana fact, lakini pia hata mawazo yako, opinion ambazo unatoa zinakuwa pia ziko very fantastic. Nataka tufahamu kitu ambacho umechagua ya kujihusisha nayo, uchambuzi wa soka. Msukumo ulitoka wapi kwanza?
Kwanza ni washukuru wote ambao walinilea na kunikuza kufikia hapa nilipo, kwa maana ya wazazi wangu, lakini pia ndugu zangu. Mi toka zamani, yani hata nikiwa mdogo, wakati nasoma nilitamani one day nijihusishe na mambo ya media.
Ndio.
Kwa maana kwa namna yoyote, aidha kwenye muziki, kwenye kuigiza movie, lakini pia hata kwenye comedy, kwa maana hata mpira. Na nakumbuka nimeshawahi kuigiza kwa muda mchache sana. Lakini mi ndoto yangu zaidi ilikuwa ni kwenye mpira. Na namshukuru Mungu hadi hivi sasa kidogo at least matumaini ya kufanikiwa yapo kwa sababu ya namna ambavyo watu wamenipokea, lakini pia support ambayo naipata kutoka kwa wazazi wangu. Msukumo niliupata mimi mwenyewe. Nilikuwa natamani tu namna ambavyo kuna baadhi ya wachambuzi ambao walikuwa wananivutia. So nikawa naeka ama nikawa najisemea siku moja mimi natamani kuwa kama yule. Kipindi hicho kina Mwalimu Kashasha, lakini pia kina James Samuel, hata kina Ally Kamwe pia ni miongoni mwa watu ambao nilivyokuwa nawatazama nilikuwa nawishi kutamani kuwa kama wao. Nakumbuka siku ya kwanza naanza kujihusisha sasa na masuala ya michezo. Ilikuwa ni mechi ya Simba na RS Berkane, michuano ya kimataifa. Nilitoka nyumbani kwa mara ya kwanza nikiwa sijawahi kwenda uwanja wa Taifa. Sijawahi kuingia, yani sio tu kwenda lakini pia hata kuingia. Lakini nikatamani kwamba leo naenda Taifa kwa sababu ukiachana na kwenda Taifa, yani mimi ni mtu ambaye naamini kwenye kile ninachokifanya. Yani huwa naamini huwa sifanyi maamuzi mabaya ambao baadaye yanaweza kuleta matokeo hasi. Kwa sababu pia mimi binafsi sipendi kugombezwa gombezwa wala kufokewa, kupigwa. Ni kitu ambacho sipendi. Kwa hiyo huwa najitahidi sana kutokukosea.
Sawa sawa.
Yes, kwa maana hata ninapokuwa na wazazi, nikishajua hiki kitu mzazi wangu hapendi, huyu anapenda hiki, maana yake inakuwa ni rahisi kufanya kile ambacho anakipenda na asichokipenda inakuwa ni rahisi. Ndio maana hata shuleni ni mara chache kunikuta nachapwa, kwa sababu najaribu kufanya kile ambacho, yes, kufuata utaratibu, kile ambacho mwalimu anahitaji nafanya.
Kufuata utaratibu yani. Okay.
Kwa hiyo yani kama upendi kitu, yani kama kuna kitu ukipendi, lazima kuna namna ambavyo utakuwa unajiepusha.
Unakiepuka.
Yes, kwa hiyo huwa najitahidi sana. Yes.
Sawa, lakini naomba nikurudishe nyuma kidogo.
Yeah. Yeah.
Nataka watu wafahamu. Yusuf David Bundara ni mzaliwa wa wapi Amekulia wapi?
Yes.
Na ana umri gani? Labda kama anasoma, yuko kwenye level gani ya elimu kwa sasa?
Yeah.
Hayo yote na ningependa watu wayafahamu.
Mimi ni mzaliwa Morogoro, wilaya ya Kilosa, Gairo, kata ya Gairo. Nimekulia Gairo kwenye wilaya ya Kilosa, lakini baada ya kumaliza darasa 7 nilikuja huku Dar es Salaam. Na kwa sasa nasoma form 2 na umri wa miaka 15.
Sawa sawa.
Yes.
Tuendelee sasa na pale ambapo tuliishia.
Yeah.
Msukumo ulisema ulikuwa nao wewe mwenyewe, na mechi ya kwanza ilikuwa ni Simba dhidi ya RS Berkane Benjamin Mkapa, na ukaamua kutoka nyumbani, nafsi inakusukuma kwamba leo natakiwa nikafanye jambo, na kweli ukatoka ukaenda Benjamin Mkapa.
Yeah. Yes. Yeah. Yes.
Sasa kwa maelezo yako, hujawahi kufika Benjamin Mkapa, hali ilikuwa vipi pale kuingia ndani?
Yes, hapo kabla.
Kwa sababu ulikuwa hujawahi kuingia ndani ilikuwaje? Ama pesa ya kununua tiketi ilikuwaje? Ama uliingia ingia vipi ndani?
Nakumbuka mara ya kwanza naenda uwanja wa Benjamin Mkapa. Kusema ukweli sikuaga na nilitoroka. Japokuwa naogopa sana kupigwa, kugombezwa, lakini siku hiyo ilinilazimu kufanya hivyo kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa natamani kukifanya, lakini sikuwa naona yani mtu yeyote ambaye anaweza kunisupport kwetu, kwa sababu wengi wao nyumbani kwetu ni kweli wanapenda mpira lakini sio waumini wa kwenda uwanjani. Yes, japokuwa kuna ndugu zangu wengine, kwa maana dada zangu wengine wanaenda uwanjani, lakini huwa sikuwa nakaa nao. Kwa hiyo nilijikuta natoroka nyumbani na kwenda uwanja wa Benjamin Mkapa, ikiwa ni mara ya kwanza kwenda Taifa, sijawahi kwenda, lakini pia nakwenda kufanya kitu ambacho pia sijawahi kukifanya, lakini ninaamini nitakifanya. Nikafika uwanja wa baada ya kufika uwanja wa Benjamin Mkapa nilikuta mashabiki wapo tayari wameshafika, na ulinzi ulikuwepo, kwa maana huwezi kuingia uwanjani kama huna tiketi, na unaenda pale sasa hakuna anayekujua, kwa maana labda kama ungekuwa unajulikana ungepata hiyo nafasi, hakuna anayekujua. Nilichokifanya nilifanya tu interview na nikarudi. Na baada nilifanya interview na Uhondo TV nakumbuka kwa mara ya kwanza, na tukabadilishana namba pale, kwa sababu jinsi nilivyofanya yeye mwenyewe pia alivutiwa kuona na kitu ambacho nimekifanya, lakini kama ambavyo umesema na umri wangu aliona ni kama kitu kigeni, hajawahi kukiona. Baada ya kufanya hivyo tukabadilishana namba, nikarudi. Baada sasa ya kurudi nyumbani ikabidi, yani nilikuwa na furaha sana kwa sababu nilifanya kitu ambacho nilikuwa nakitamani kwa muda mrefu, sasa nimefanikiwa kukipata. Na ile tu nafika nyumbani, jamaa akanipigia simu kunipongeza kwamba yes, wa Uhondo, yes, kunipongeza kwamba bana interview imeenda sana na watu wamependa kile ambacho nimekifanya, kuzingatia na umri wangu na namna ambavyo walikuwa wanasoma comments zilikuwa zinanitakia heri, kwa maana kuendelea kufanya kile ninachokifanya.
Jamaa sasa ule wa Uhondo ambaye umefanya naye interview.
Sasa baada ya jamaa kuniambia vile,
Ni kama sasa ameboost.
yes, akawa ananipandisha sasa, ile shauku ikawa imepanda.
Kwamba unaona kabisa kwamba
Ikabidi sasa baada ya jioni kurudi wazazi wangu, nikawaambia kwamba mimi nilienda Taifa leo nikafanya interview na imeenda sana kiasi ambacho huyu mtu ambaye nimefanya naye anatamani tuendelee kufanya interview.
fine.
Wakati namwambia sikujua namna gani ambavyo ataipokea.
Namna gani atapokea?
Yes.
Yes.
Akajikuta kumbe nikawa nimeharibu bana. Kaanza kugombezwa pale, kwa nini umeenda hujaaga, siku hizi unajiamlia, nani alikuruhusu je? Ungepatwa na jambo lolote mimi ningekuwaje?
Kwa hiyo sasa kwa umeingia kwenye ile hali ambayo huwa hupendi ya kugombezwa.
Yes. Yes, yes.
Sawa sawa.
Sasa pale nikaa najikuta sasa ile hali ya kugombezwa siipendi, lakini kweli anachokiongea pia kina ukweli ndani yake.
Imeshatokea. Ni muhimu of course.
Yes, kina ukweli ndani yake. Maana yake ukiona mzazi ana kukataza kitu haimaanishi kwamba pia anakugombeza kwa kupenda, maana yake anakukataza kitu kwa sababu anajua pia madhara yake.
Na anakutakia heri pia.
Yes, na anakutakia heri, maana yake anakupenda. Kajua pale kweli nimekosea, nikaomba radhi, akawa ameisha, nikaahidi Kutokurudia tena.
Hutorudia tena.
Yes. Baadaye nilikaa kama miezi miwili, nikawa natamani tena, yani nikawa natamani kufanya kitu kwa sababu tayari ameshanihamasisha kwamba kile kitu ambacho nimekifanya watu wamekipenda, lakini pia ndo kitu ambacho mimi napenda. Nafanyeje? Nikiwaambia kuwa niruhusu hawezi kuniruhusu. Ikabidi sasa niwaunganishe waongee naye labda kama watamuelewa. Lakini shida ikawa sasa yule jamaa pia wa mwenye hiyo media sasa kumbe hakai sehemu moja, kwa maana sio mtu wa Dar es Salaam.
Okay.
Yaani yeye anakuja kwenye event anaondoka.
Matukio makubwa anaondoka.
Maana alikuwa anaishi Dodoma. Kwa hiyo ikawa sasa hawezi tena, labda yeye anifuate mimi hawezi kunifuata kwa sababu hakai hapa.
Akai Dar es Salaam.
Yes. Kwa hiyo kilichotokea sasa ikabidi sasa nisiwe nafanya, nikakaa kwa muda, lakini ikaja ikajirudia tena. Baada ya wazazi wangu tena kwenda kazini, mimi nikatoroka kwenda Taifa tena, sijaaga. Bila kuaga nikaenda tena Taifa. Nakumbuka pia hiyo mechi Simba alikuwa anacheza na KMC, na ile mechi Simba alipoteza, na kipindi hicho ametoka kumfukuza sasa kocha, na ambaye alikuwa sasa kocha mkuu kwa muda huo. Baada ya huyo kocha kufukuzwa akawa ni Matola.
Ya Simba hawakupoteza, walitoka sare ya mabao 2-2.
Yes, sawa kweli. Kweli walikuwa ni 2-2 nakumbuka kweli.
Na wao ndo walisawazisha dakika za jioni.
Yes, sawa umenisawazisha hapo. Kwa hiyo ikawa nimeenda kwenye ile mechi pia, lakini pia nikawa sijaaga. Na baada ya kwenda nilikutana na jamaa mmoja alikuwa anaitwa Mavala.
Yes.
Yes, anaitwa Mavala. Nikamwambia nataka tufanye interview kwa sababu pia pale ndio Simba ametoka kuachana na kocha na mkaimu wa kocha sasa ni Matola. Mimi nikawa natamani kufanya kitu yani ambacho Simba anatakiwa kukifanya kwa sababu tayari kocha ameondoka na ni Matola. Najua pia sio rahisi timu zetu kuamini makocha wazawa, lakini pia nadhani pia makocha wazawa pia wanavunja imani kwa hizi timu kubwa pale wanapopewa nafasi. Kwa hiyo nikawa na washauri kwenye ile interview, nilikuwa na washauri wasitafute kocha wa ambaye hajawahi kuishi Tanzania, kwa maana ya kufundisha vilabu vya Tanzania, ili iwe rahisi kuweza kuunganisha ule kitu ambacho kimepotea kwa kipindi hicho, ili timu iweze kurudi kwenye ubora. Na pendekezo langu nakumbuka ilikuwa ni kwa Kim Poulsen, ndo kipindi hicho TFF wametoka kumwachisha kazi Kim Poulsen. Sasa ushauri ulikuwa ni kwamba Simba wamchukue Kim Poulsen kwa sababu pia ni miongoni mwa makocha wazuri, lakini pia baadhi ya wachezaji wa Simba yeye alikuwa anawatumia kwenye national team. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi wachezaji kuweza kuingia kwenye mfumo wa kocha ama kocha kuweza kuwapa kile kitu ambacho alikuwa anawapa kwenye national team, kuunganisha nao ambao hawakuwa wanapata nafasi ili waweze kuiunda timu ambayo itakuwa inafanya vizuri. Hiyo ndo interview ambayo zaidi nilikuwa naizungumzia. Baada ya kufika pale huyo jamaa ambaye nilikutana naye ambaye ni Mavala sasa, baada ya kumwambia akaniuliza, akaniangalia, akaniambia, unataka nikuhoji nini?
Yaani hakuwa na imani kwamba unaweza ukampa maudhui ambayo yanaweza yakaenda.
Yes, hakuwa na imani. Yes. Akasema nataka nikuhoji nini? Nikasema mimi nataka nichambue kidogo kuhusu hii Simba ambayo leo inacheza. Kitu gani unataka kuongea? Ongea kwanza nikusikilize kabla sijawasha mic. Nikamwambia hapana. We nani hapo, washa kamera.
Yaani wewe unaongea kwa kujiamini kwamba unajua mimi nitatema madini hapa.
Yes, washa kamera. Yes, washa kamera. Mimi nachoongea nitakijua, lakini akaniuliza kwani ni mara yako ya kwanza kufanya interview? Nikamwambia hii ni mara ya pili. Ulifanya na nani? Nikamtajia. Baada ya kumtajia sasa tayari akawa kidogo ana imani. Akawasha kamera tukafanya interview. Na baada tu ya kumaliza yeye mwenyewe pia akawa amekubali kwamba ni kama alikuwa anakataa, lakini kitu nilichokifanya yeye mwenyewe hakutarajia.
Kimemvutia
Yes, hakutarajia. Tukabadilishana pia namba, akaniomba namba kutokana na kile ambacho nimekifanya. Ameona ni kizuri na akawa anatamani sasa kuendelea kufanya na mimi. Na uzuri sasa yule alikuwa ni yes, anaishi Dar es Salaam.
mtu wa Dar es Salaam. Yeah.
Nikafanya naye pale, baada ya hapo tukabadilishana namba, pia sikuingia tena uwanjani. Ikabidi nirudi nyumbani kwa sababu pia naogopa ni yes.
Na sorry, hizo interview zote mbili
Yeah.
ilikuwa ni kabla ya mechi ama baada ya mechi?
Kabla ya mechi.
Kabla ya mechi.
Yes.
Okay.
Kwa hiyo nikawa nimefanya sasa pale interview, nikawa sasa sijaingia uwanjani, ikabidi nirudi kwa sababu pia naogopa kama nikiangalia mechi, manake mechi ikianza saa 10 inaweza ikaisha saa 11. Sasa kutoka nyumbani tena, kutoka Taifa hadi nyumbani, yes, watakuwa kana piga mahesabu wazazi wanakuwa wamerudi, watanikuta sipo.
Saa 12 kasoro tuseme.
Kwa mimi nikawa nimerudi, kufika nyumbani naye akanipigia, bana, interview imeenda sana huku, kitu ambacho sikutegemea. Kwa hiyo inabidi tuwe tunafanya. Mechi inaisha kesho yake, yani kesho yake ananipigia simu, ananiambia huwezi kuamini hiki kitu ambacho umekifanya kimeenda sana, na msemaji wa Simba Ahmed Ally amekuposti kwenye ukurasa wake wa kijamii. Kweli eh.
Yaani sasa hapo ndo ukawa unazidi kupagawa.
Ni pale ndo ananipagawisha kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda na nabaniwa.
Alafu unaona mapokeo ni mazuri.
Yes, mapokeo ni mazuri, lakini pia hiyo nafasi ni kama sipewi kwa uhuru, yani kufanya kitu ninachokihitaji. Kwa sababu pia nilivyorudi sikuwaambia tena.
Sasa ukuambia tena kwa sababu kushajifunza toka mwanzo kwamba nikisema hapa nitapokewa.
Sikuwaambia. Yes, sikuwaambia. Yes, na uzuri sasa nilimwambia kabisa. Nilimwambia bana, mimi nimetoroka na wazazi wangu wataki nifanye hiki kitu, kwa hiyo tunafanya tu hapa, mimi sijui itakuwaje. Kwa hiyo hapa tufanye, mimi niwahi nyumbani. Baada sasa ya kuniambia vile, Ahmed Ally kaniposti na ikawa interview imeenda viral, sasa ikawa natamani tufanye tena. Ikabidi sasa aombe namba yangu, namba ya wazazi aweze kuongea nao.
Sawa, huyo ni Yusuf David ambaye kwenye mitandao ya kijamii anafahamika kama Dogo Yusuf. Umesikia namna ambavyo amekuwa akijielezea, confidence ya hali ya juu sana, swala ambalo sio vijana mpaka watu wazima wengi wanakosa kitu kama hicho. Lakini kama hujawahi kumuona, amesema mwenyewe kwamba alishawahi kupostiwa na Ahmed Ally. Ni pia kwenye kumbukumbu zangu mimi nilishawahi kumuona pia amepostiwa na James Samuel. Huyu ni mtu ambaye anafanya kazi pale Azam Media. Niko sahihi eh?
Yes.
Na yeye pia ndoto yake kubwa Bwana Yusuf alisema kwamba anatamani siku moja aje atangaze mpira na James Samuel.
Yes.
Anakumbuka sana hicho kitu nilikiona.
Yeah.
Sasa safari ikawa inaendelea.
Yeah.
Ushafanya kazi na Mavala, Mavala anakupigia simu, bwana Yusufu, kazi imeenda sana na huwezi amini Ahmed amekuposti.
Yeah.
Sasa wewe pale ikawa sasa shughuli ni kubwa kwamba unataka kufanya lakini unabaniwa.
Yes. Yes.
Nini ambacho ulikifanya mpaka sasa hivi uko huru kufanya chochote kile unachotaka?
Yes. Baada sasa ya hapo akawa ameniomba sasa namba ya wazazi wangu, kwa sababu mimi nilimuelekeza. Nikamwambia kwamba ni kweli ni hiki kitu nakipenda, lakini wazazi wangu ni kama wapendi hiki ninachokifanya kutokana pia na umri wangu. Kwa hiyo hapa labda uongee nao wewe, huenda wakakuelewa. Uzuri akachukua namba. Alichukua namba akawapigia, akaongea nao. Aliongea nao uzuri pia yule jamaa bana ni miongoni mwa watu pia ambao nawakubali sana, kwa sababu hana kazi mbovu, kwa maana hata mazungumzo yake
Yamenyoka.
aliwashawishi pakubwa na wakamuelewa. Lakini pia kikubwa ambacho aliwaambia, iko ni kitu ambacho nakipenda na hiyo ni ndoto ya mtu. Maana yake unavyoikatisha baadaye huenda ikawa ni lawama, kwa maana akawa anakulaumu, kwa sababu kama hatofanikiwa yawezekana Mungu huku ndo amempangia. Sasa kama utamzuia, maana yake unazuia mafanikio yake. Mimi nadhani ni wakati sahihi wa yeye kumwachia afanye kile ambacho anakihitaji, ili hali afanye kitu kibaya ambacho hakipendezwi na watu, lakini pia akwazi baadhi ya watu. Mimi naona ni wakati sahihi wa kumwacha. Lakini pia kitu kingine ambacho aliwaambia, kwenye maisha ya sasa hivi amebezi sana kwenye tasnia ya hizi social media.
Yeah.
Nadhani kuna watoto wengi sana ama wazazi wengi ambao wanatamani watoto wao wawe kama yeye. Lakini shida ni kwamba hiki ni kitu ambacho mtu anakuwa nao, anacho anachopewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi nadhani ni wakati sahihi mumwache afanye hiki kitu ambacho yeye anakihitaji, lakini shule pia aendelee. Na ukumbuke wakati huo nilikuwa sisomi, sikuwa nasoma.
Ilikuwa ni mwaka gani?
Nakumbuka hadi hivi sasa nadhani ilikuwa ni elfu mbili na sasa hivi 2024, 2020 kama nakumbuka ni kama 2020, 2020, 2021. Kwa aliongea nao baadaye wakaelewa. Wakaelewa na nikawa sasa huru kufanya kile ambacho, lakini nikawa sasa napangilia muda wakati gani wa kufanya majukumu ya kawaida, lakini muda gani ambao nafanya hiki kitu ambacho nakihitaji. Ndio hivyo ambavyo ilikuwa na hadi hivi sasa naniona niko huru.
Sawa. Hapa mtazamaji nitakuwa jifunze kitu kimoja. Jambo la kwanza ni kwamba kwanza kabisa confidence ya kutoka nyumbani kwenda kumfuata mtu ambaye hakufahamu na ukamuelezea kwamba mimi naweza kufanya ABC, kwa hiyo naomba nifanye interview. Mtu ambaye yupo kwenye kazi yake, katoka nyumbani kwenda uwanjani kufanya kazi yake, alafu wewe kijana mdogo unamletea kama masiara na akakuamini, ni swala la kumpongeza sana. Lakini pia uwezo wa kujielezea Bwana Yusuf anao ni uwezo mkubwa sana, swala ambalo pia ni swala la kumpongeza, lakini pia ni swala la watu ama watoto wengine kuweza kujifunza. Kuna watoto wengi ambao wana uwezo lakini uwezo wa kujielezea ni changamoto. Kwa hiyo Yusuf yeye kwenye hilo amemudu. Na mimi pia nichukue nafasi hii kukupongeza mdogo wangu, unafanya kazi kubwa sana, unafanya kazi nzuri sana na Mungu atakubariki kwenye hili.
Asante.